Hatari sana yani, ndio kawaida yetu bana, yani kumekuwa na hatari hatari. Unajua baba akikoma kumfokea msichana wa kazi huwa kuna hatari sana. Ukiona tu baba amekoma kumfokea ule dada wa kazi, kuna hatari, kuna nyama inaingia mahali ifai, ama kuna haya. Acha nimkaribishe mgeni wangu Felix. Lakini wewe fikiria hiyo, yani ukiona baba amfokei msichana wa kazi, kuna sufuria ioshoi mahali inafaa, ama kuna kijiko hakiingii mdomo ambao hufai. Karibu sana Solana bana, siku nyingi bana tumepoteleana bana.
Lakini huwa tunasema milima tu ndio ikutane.
Ni kweli tumerejea, tuko hapa pamoja.
Tumerejea, imekuwa muda mrefu, lakini angalau tumerejea. Lakini michezo kama kawaida, sisi tupo, sisi tupo na tunaendelea.
Inaendelea. Utokako kwanza kuko vipi ndugu? Unajua siku bana nyingi lazima kuna habari habari.
Kwema, isipokuwa kimichezo humu nchini tu bado hatupo sawa. Kwa hiyo
Mambo tu matatizo na yanazidi tu, yani hatuoni mambo yakibadilika.
tumeona ule ugonjwa ambao ulikuwa kwenye tasnia ya soka imeelekezwa sasa kwa riadha.
Na ndio matokeo haya, nishani 10 nafasi ya 4.
Ilianza na raga, sasa tumeingia kwenye riadha.
Uhabeshi anamaliza juu yetu. Imekuwa muda kabla tusikie hii habari ati Afrika sasa sisi ni wa pili.
Ni jambo la kustaabisha, ni jambo la kustaabisha, na wadau wa michezo wanafaa kulichukulia hilo tatizo kwa uzito sasa, manake alipo tu kwa soka sasa limeathiri michezo mingine.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri usimamizi na vile vile wizara ya michezo na uongozi wa rais lazima ziwe tayari kufanya kazi hasa katika tasnia hii ya michezo.
Hebu tuanze kuhusiana na matokeo ya Kenya kwenye mashindano ya riadha ya dunia. Nishani 2 za dhahabu kwenye mita 800 na mita 1500. Hebu zingatia kwamba zamani Kenya imekuwa ikitawala hasa zile mbio za mita 3000 kuruka kiunzi na maji. Imekuwa yani hapo tangia nyakati za kina Kemboi, Conseslus Kipruto, imekuwa lazima mpate nishani ya dhahabu. Angaa tunasherehekea urejeo wa Conseslus Kipruto ambaye alipata nishani ya shaba na ambaye kwa muda mrefu amekuwa na jeraha limemtatiza tatiza. Si kawaida kuona kwamba Kenya ipati nishani kwenye mita 800 kina dada sawa na mita 3000 kuruka kiunzi na maji, iwe ni wanaume na kina dada. Hii mvua ilianza kutuchapa lini dada?
Nafikiri hili swala tu limekuwa ni swala ambalo limekuwa likikua kwa muda baada ya muda, lakini tunapuuza tu.
Lakini tunapuuza, tunasema ni leo tu.
Unajua sisi kama mashabiki wa soka na vile vile kwa michezo kwa ujumla huwa tunasema tu labda riadha tupo, riadha tupo, lakini hatujui kwamba haya mapuuza yanakuja kutuponza siku zijazo.
Naam.
Lakini sasa hivi tumesha kuona kwamba hayo mapuuza yameleta matokeo ambayo hayaridhishi. Si kawaida kwa Kenya kupata nishani mbili tu ya dhahabu kwenye riadha mara mbili tu.
Ni kweli. Yaani wimbo wa taifa ulichezwa tu mara mbili.
Hata ulifika wakati tukaonelea kwamba labda tutatoka na nishani moja ya dhahabu, lakini angalau tumepata ya pili, tumemaliza nafasi ya nne.
Naam.
Si kawaida Kenya kumaliza nafasi ya nne katika hizi riadha za dunia.
Naam, huwa si kawaida sana.
Ndio tumeona Wabeshi wametupita vile vile, Jamaika huwa wanatupa angalau ile changamoto, lakini huwa tunamaliza juu yao.
Naam. Naam.
Wamarekani kama kawaida, unajua wamekuwa kitawala juu.
Yaani huwa mara nyingi Marekani sawa kwa sababu ana participate pia kwa many off track ama zile field events ambazo sisi hatuko, huwa yuko hapo, lakini baada yake huwa kama si China ni Kenya.
Ndio, ni kweli, ndio, ndio, lakini sasa inabidi kwamba iwapo tumeamua kushiriki kwenye mbio na riadha hizi tuweze kuhakikisha kwamba tupo sawa kabisa kuweza kuchukua hizo nishani za dhahabu na vile vile shaba na fedha.
China, Kenya. Naam, naam.
Maanake kuna wakati nilikuwa na kitambo kidogo wanariadha wa Kenya walikuwa wanashinda, tukizungumzia pia hiyo mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, Kenya ilikuwa inachukua hata hizo nishani zote.
1 2 3. Naam.
Tulikuwa tunazungumzia mbio za mita 800, Kenya ilikuwa ndio kusema duniani Kenya tu walikuwa wanajulikana, lakini sasa tunaona kwamba tunazidi kutoka kwenye ile ramani ya kimataifa kwenye mbio za riadha.
Kwa kawaida utapata. Naam. Naam.
Kwa kawaida Kenya wanajulikana juu ya riadha, na vile vile raga.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri sasa itabidi tumeweza kuweka nguvu zaidi kwenye riadha, manake matokeo hayo hayafurahishi. Iwapo wewe ni mpenzi wa riadha na umekuwa ukifuatilia riadha kuanzia jadi, kwa hivyo inahitaji zaidi kuangaliwa kwa jicho la undani.
Naam. Maandalizi yetu unayazungumziaje? Tulijiandaa vizuri kutoka tujiandae na shughuli zetu za usafiri. Unahisi kila kitu kilitekelezwa jinsi ifaavyo?
Nafikiri ya maandalizi yalikuwa mbovu tu, manake tuliona Omanyala pale shida za usafiri, zile tiketi za usafiri.
Naam.
Vile vile tumekuwa tukisikia kwamba kuna madai kwamba kuna watu 30 zaidi ambao walisafiri ambao kufaa, ikasababisha baadhi ya wanariadha kuachwa nje. Kwa hivyo nafikiri maandalizi na usimamizi wa michezo Kenya una tatizo, na hili ni tatizo kubwa sana ambalo linahitaji wadau wote na wakereketo wa michezo waweze kushirikiana, manake ni mzizi ambao labda umekita na linafaa kukatwa sasa.
Naam. Ni vizuri pia wanasema hisani ni hisani, si nukshani. Wacha tumsherekee ambaye alifanya vizuri, kwa sababu kunao ambao kweli japo Kenya haikufanya vizuri ama haikuwa inatamba tamba, walionyesha ubabe wao.
Naam.
Faith Kipyegon akiwa ni dada ambaye kweli kwa mara ya pili anawahi nishani ya dhahabu kwenye mita 1500 riadha ya dunia, mashindano ya riadha ya dunia. Sawa pia na Emmanuel Korir ambaye amekuja baada ya kushinda ile ya Olimpiki, amepata hii na akafanya vizuri sana.
Naam.
Kumbuka kwamba pale Doha alijaribu kupiga pia 400, nadhani kampampa mchanganyo, hakuweza kutawala.
Naam.
Lakini wakati huu tunaona kuna hawa wanariadha.
Kweli.
Kuna chipukizi kama Stanley Waithaka alifanya vizuri sana kwenye mita 10,000, sawa na Beatrice Chebet kwenye 5,000.
Naam. Naam.
Baadhi ya watu ambao tunaona kweli hata Conseslus Kipruto urejeo wake unaonyesha kwamba japo alipata nishani ya shaba, kuna uwezekano kwamba kabla tufike kwenye Olimpiki atakuwa anafanya vizuri sana, atakuwa amerejesha ile nguvu yote.
Kweli.
Kuna mwanariadha ambao unahisi kweli alionyesha ubabe ama alionyesha kwamba mpe tu wakati atakuwa na peperusha bendera ya Kenya?
Naam, nafikiri kando na wale washindi wa dhahabu, ukimzungumzia Faith Kipyegon na Emmanuel Korir ambao waliweza kushinda nishani za dhahabu, tunawaongera.
Naam.
Ni kazi nzuri wamefanya, ingawa pamekuwa na matatizo hayo na maandalizi, lakini wameweza kuhakikisha kwamba bendera ya Kenya imezidi kupaa juu. Mimi kibinafsi naonelea yule Stanley Mburu kama mwanariadha ambaye akipewa muda, ni mchanga, umri wa miaka 22, na vile vile ukiona vile ambavyo jinsi alikuwa anakimbia zile mbio, alianza kwa kuangushwa kidogo, akajitia nguvu, akakuwa na suasua kidogo, lakini mwishowe, isipokuwa labda ni ile kukosa tajriba ya kumaliza, angeweza kuchukua pia nishani ya dhahabu, lakini tunamuongera.
Ni mchanga kweli, ni mchanga. Naam. Naam. Ni kweli. Naam.
Nafikiri ni mwanariadha ambaye akiweza kufanya mazoezi yake vizuri na mkufunzi wake akiweza kumfunza jinsi labda ya kumalizia zile mbio, atakuwa mwanariadha ambaye atakuwa mtajika humu nchini.
Naam. Hata Mary Moraa na huyo dada huwa anajikaza kweli kila wakati.
Naam, naam,
Yaani ni watu ambao kweli unasemanga hata amalize nafasi ya 4 ya 5, huu ni mtu ambaye ameweka kila kitu, kila juhudi.
naam. Naam, kuna kadhaa ambao ndio tunaona kwamba wanatia bidii, lakini itabidi sasa watie bidii zaidi. Tunataka matokeo sasa. Kwa hivyo, lakini ni kitu ambacho kinachukua muda.
Ni kweli. Haya, hebu tazame hii jedwali ya ama jinsi orodha ya jedwali ya nishani ilikamilika pale Oregon, awamu ya mwaka huu, mashindano ya riadha ya dunia. Marekani akimaliza kileleni na nishani ama jumla ya nishani 33, yuko na dhahabu 13. Moja hizi dhahabu kwenye hizi 13 ilikuwa ni mita 400 kupokezana kijiti. Hapo kweli walitawala na kuwapiku wale kina dada kutoka Jamaica. Jamaica yuko katika nafasi ya tatu. Uhabeshi Ethiopia amepata dhahabu 4. Hapa alitawala kweli. Hizi 4 mingi ilikuwa ni sisi bana tunafaa kuzipata, lakini sawa pia nafasi yetu inafika. Jamaica katika nafasi ya tatu, Kenya katika nafasi ya 4, alafu China anafunga nafasi 5 bora. Ndio orodha hiyo ya nishani pale Oregon. Swali la siku, kumbuka nimekuuliza kama umeridhishwa na matokeo ya timu Kenya. Imepata jumla ya nishani 10, dhahabu ni 2 pekee. Na wamemaliza katika nafasi ya 4. Umeridhishwa na matokeo? Zungumza na mimi kwenye SMS line 0739110544, hashtag micharazo michezoni upande wa Twitter @realpinchesKUTV Kenya, sawa pia na Facebook tuko live KUTV Kenya, yuko pia live YouTube KUTV Kenya, maridadi sana. Kisha kwamba unapiga share alafu itakuwa ni raha raha sana. Acha nipumzike alafu nirejee tuzidi kuzungumza kuhusiana na haya matukio ambayo yamefanyika ndani ya wiki moja. Hii ni Micharazo Michezoni, usiende mbali, tunarejea tukiwa na nguvu za nguva.
Welcome to Children's Corner. I am. Welcome to
Children's Corner.
Children's
Corner.
Technology has infiltrated many sectors, one of them being medicine. With me is Daniel Kimani, the CEO and founder of Hospital that connects healthcare providers with the underserved in the society.
So if you look at a hospital at current state is, we can say we are just starting at what we have in mind. We are building a virtual hospital for doctors. We are trying to bring that physical hospital to the doctor side, like the moment doctor enter hospital, the moment they leave. We give you a chance to upload the report to our platform, then assign it to a doctor. We give you the capability of personalizing a doctor. I want to be getting X doctor for the rest of my services.
Karibu kwenye mitindo ya kipwani.
Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeya sana nena finyira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeya.
Yaani unavyoona basi niko kipwani pwani tu.
Wali unapopika inatakana uwe uko half cooked.
Niko katika kaunti ya Kilifi, magavazi ya Gede.
Stream live Mitindo ya Kipwani on our KUTV Facebook page every Saturday, 4 p.m.
Karibu tena kwenye kipindi Micharazo Michezoni, tuzidi kukupa uchambuzi na kukufahamisha kuhusiana na matukio mbalimbali kutoka nyuga tofauti. Mimi ndio Peter Pinches, kijana taratibu, siko peke yangu ndani ya studio, niko naye Felix Solana, jamaa ambaye kweli shabiki sugu sana wa Manchester United. Naipenda sana hiyo timu yake, sawa na Gor Mahia hapa nchini. Sijui kama atahama Gor Mahia, bado anamtafuta tafuta kocha. Kama huyo Sheka ni kocha, si atafute kazi Gor Mahia basi.
At least kama.
Hawana kocha ama ana makaratasi. Kenya Simbas wapinzani wao ni Ureno, Marekani na Hong Kong. Hii ni kwenye repechage ama ile ni ndio awamu ya mwisho ya kumsaka mshiriki ama kusaka ile tiketi ya kushiriki kombe la dunia awamu ya mwaka 2023 nchini Ufaransa. Solani,
Naam.
Simba bana hapa ndio mnyonge kwenye hao wote.
Nafikiri
Zingatia ile orodha labda ya dunia.
naam.
Portugal ameorodheshwa vizuri sawa na USA, sawa na Hong Kong.
Naam.
Hong Kong ameorodheshwa nafasi 22, Portugal 19.
Naam.
Marekani yuko hata vizuri, amekuwa kwenye kombe la dunia.
Naam.
Hapa Kenya ana nafasi.
Kibarua ni nzito. Manake unakumbuka ile fainali ambayo walikuwa wanacheza dhidi ya Namibia.
Naam.
Nafasi tulikuwa nayo ya kuweza kushinda, lakini zile tactics na mbinu ambazo tulikuwa tunatumia Pia iliweza kutuumiza.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri ni swala tu la maandalizi. Kenya kwa raga tupo tupo, ingawa hatujakuwa sana kwenye hizi wachezaji 15 upande wa raga, lakini nafikiri tukijiandaa vizuri tuna ile nafasi, ingawa ni finyu kidogo, manake ukiangalia wale ambao tunashindana nao ni mibabe.
Kweli. Haya, zingatia hii, labda ndio kama unachambua chambua Kenya ina nafasi. Simba wamecheza dhidi ya Portugal ama Ureno mwaka 2015, ilikuwa pale RFUA, wakishinda kwa alama 41-15. Ilikuwa ni mechi ya kirafiki hiyo. Wamecheza pia na Hong Kong mara tatu mwaka 2017, 18 na mwaka 2016. Hong Kong akishinda mara mbili alama 40-30, 42-17. Alafu Kenya akashinda alama 34-10 pale RFUA Grounds. Kumbuka ilikuwa ni wakati Jerome Paarwater alikuwa ndio kocha. Kwa hivyo unaona Kenya alifanya vizuri sana dhidi ya Portugal na Hong Kong mwaka 2015 16.
Naam. Naam.
Mambo yamebadilika sana tangia hiyo siku.
Naam. Naam, mambo yamebadilika. Tumeona pia nafikiri ule uviko 19 kwa maana ya COVID-19 iliweza kuathiri hali ya michezo nchini, na nafikiri ndio tatizo kubwa sana ambalo pia limeathiri kando na usimamizi.
Naam.
Na nafikiri sasa hivi ukilinganisha na mwaka huo ni tofauti kubwa sana. Kenya tumedorora kidogo, sio kama wakati huo ambao tulikuwa angalau kwenye ramani ambayo tulikuwa tunatishia dunia. Kwa hivyo nafikiri tuko na kibarua kikubwa sana kuweza kutoa nafasi nzuri pale kuweza kufuzu kwenye kombe la dunia kwa wachezaji 15 upande wa raga.
Naam. Ndugu hapo unaonaje? Tuweke imani ama tuseme tu sawa tu ikuwe ni nafasi ya kujikuza kuza tu?
Mashabiki, sisi kama mashabiki wa michezo hatuwezi tukakufa moyo. Hata kama tunaona kwamba bado sisi ni wanyonge, tunatia nguvu tu, manake imani wakati mwingine ni muhimu sana. Kwa hivyo bado tuna imani tu, tuna imani.
Raga noma. Hey, unajua mimi kama kuna kitu najua, hey, raga kwanza 15 kwa sababu mimi nimeicheza.
Naam.
Hapa kunanga imani.
Naam.
You are either ready ama you are not.
Naam. Itakuwa kibarua kigumu.
Tutafuatia fuatia tu kuangalia tuone labda maandalizi yako vipi, jinsi Odera atakuwa anajipanga panga.
Naam.
Mimi naomba sana kumuona Asati kwenye kombe la dunia. Baada ya hayo najua milango itafunguka. Kijana mchanga sana ndio mwenyekiti wa kikundi chetu cha watu wafupi hapa Kenya. Haya, pre-season na transfer, acha tuingie hapo kwa sababu najua dakika kweli zinasonga songa, tuangalie mambo yako vipi.
Naam. Naam. Kweli.
Ukizingatia jinsi timu zimefanya usajili sajili, Manchester United ameachilia, amemchukua Haaland ambaye msimu jana alikuwa anasema yuko na tatizo ya yule top striker, amempata.
Naam. Naam.
Tottenham anapiga signing za ajabu ajabu kweli, amepiga signing hatari hatari sana yule Antonio Conte, na yuko na Son, amemuongeza Richarlison, yuko na Harry Kane.
Naam. Naam. Naam.
Chelsea pia anajaribu jaribu kuungaunga kwenye defense, anamnunua Koulibaly, Raheem Sterling yuko hapa.
Naam.
Arsenal amepiga signing zake, wanasema yuko na Yesu na yuko na Mohamed.
Naam.
Sasa atashindwaje kushinda ligi? Kwenye uchambuzi wako hadi kufikia sasa, timu gani ambayo unahisi imefanya sajili za maana kwenye hili dirisha ama sajili ambazo zitawasaidia sana msimu huu?
Timu mbili ambazo mimi kibinafsi nafikiri zimefanya usajili nzuri ni ile timu ya Spurs kwa maana ya Tottenham pamoja na Arsenal.
Naam.
Nafikiri Arsenal msimu huu iwapo wataweza kushinda taji lolote lile watakuwa wanajilaumu wao wenyewe, maanake wana kila kitu sasa. Ukiangalia safu ya mabeki waliweza kuongeza ongeza kidogo, pale kwenye ushambulizi waliongeza vile vile. Kwa hivyo msimu huu iwapo watashinda chochote kile itakuwa ni yari yao tu wao wenyewe.
Naam. Ni
Na nafikiri baadhi ya timu ambazo tutakuwa tukiogopea sana ni ile Spurs yake Antonio Conte.
kweli.
Tangu ujio wake tumeona Tottenham ilianza kuamka, angalau wakaweza kujikatia kwenye ile mabano ya nne bora kucheza kombe la vilabu bingwa barani Ulaya kwa maana UEFA Champions League. Wameweza kuongeza ongeza baadhi ya sajili muhimu.
Kwa hivyo nafikiri ni baadhi ya timu mbili ambazo zimefanya usajili mzuri, kando na Manchester City kuongeza ongeza na vile vile Liverpool.
Kuna mchezaji ambao unahisi labda alisajiliwa msimu jana lakini hakuonyesha makali yake, ama amesajiliwa msimu huu, unahisi kwamba atakuwa star wa huu msimu?
Kuna baadhi.
Najua wengi kama undercover wanasema Haaland, they can't wait.
Naam. Naam.
Wana Arsenal pia wanasema huyu Jesus hajamuona makali yake, sasa ndio atakuwa akipakuliwa vizuri.
Jesus alikuwa pale Manchester City.
Wakati alikuwa anapakuliwa na wababe.
Ndio, Kevin De Bruyne alikuwa pale. Bernardo Silva alikuwa pale. Ukiangalia wachezaji ambao walikuwa kando yake wakati huo ni wachezaji tunasema ni world class kukilinganishwa na kikosi cha Arsenal cha hivi sasa.
Kwa hivyo unasema Arsenal inachezwa na vijana wa vijiji.
Hapana, sijasema hivyo, hayo ni maneno yako. Lakini Gabriel ni mchezaji mzuri, tumeona kwenye mechi hizi za pre-season ameweza kufunga mabao mengi tu, nafikiri mabao 4, na vile vile Erling Haaland tuliona juzi amepiga bao ya kwanza kwa ile debut yake, na nafikiri ni baadhi ya wachezaji, lakini wamezungumzwa sana huyo Erling Haaland, na ngoja manake ligi ya Premier nchini Uingereza huwa tofauti na ligi zingine, kwa hivyo itakuwa mteremko kwake.
Naam.
Kuna baadhi ya wachezaji
Hauoni itakuwa rahisi.
ambao walikuja huku Uingereza ama kule Uingereza wakapata kwamba kibarua kinakuwa kizito. Ukimzungumzia Timo Werner alitokea kule Ujerumani, alikuwa anazungumza kwamba mabeki wa huku Uingereza wanatumia maguvu, kwa hivyo itabidi si rahisi, si rahisi.
Naam. Si rahisi yani. Naam.
Yule Nunes vile vile ingawa alifunga mabao 4, lakini watu wanazungumza wengi, hasa mashabiki wa Manchester United wanasema atakuwa flop, hawezi akakuwa mchezaji mzuri kwa sababu alikataa Manchester United akakwenda Liverpool.
Nani anashinda hiyo ligi basi kulingana na uchambuzi wako? Sijasikia ukimtaja United, sijasikia ukimtaja Chelsea.
Manchester United watahitaji muda zaidi, manake Manchester United ukiangalia pale hawajaweza kupiga sajili, na ukiangalia wachezaji ambao wanawasajili nafikiri kikosi hicho ni cha labda kumaliza tu kwenye mraba wa 4 bora, kucheza Champions League, manake usipomaliza kwenye 4 bora wachezaji wengi ambao ni wazuri huwa wanakataa kuja kwenye timu.
Naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba umeweza kumaliza kwenye 4 bora ili kuweza kupata wachezaji ambao watakusaidia kushinda ligi. Lakini tukimwangalia yule Ten Hag ni kocha mzuri na anahitaji muda. Manchester United msimu huu wasahau tu kombe la Premier, labda wajaribu tu hizi Carabao ndo labda wataweza kupata chochote. Labda Cristiano Ronaldo tumesikia anataka kuondoka, kwa hivyo ni kibarua kikubwa sana kwa Manchester United.
Hey. Naam. Kwani ulihama Manchester kwanza?
Chelsea hapana, nazungumza kama shabiki tu.
Okay.
Alafu ukiangalia Chelsea pia wao wameweza kupoteza baadhi ya wachezaji ambao ni nguzo muhimu. Ukiangalia yule pale safu ya mabeki waliweza kumpoteza Rudiger ambaye ni baadhi ya wachezaji wazuri. Koulibaly ndio huyo anaingia. Azpilicueta amekuwa na madai ya kwenda Barcelona. Christensen ndio huyo anakwenda Barcelona.
Naam.
Wameweza kumpoteza Lukaku. Kwa hivyo pia Chelsea na Manchester United nafikiri wako kwenye meli moja.
Naam.
Kwa hivyo jipambanie tu waweze kumaliza nafasi nzuri. Tottenham, Arsenal, Liverpool na Manchester City nafikiri mpaka sasa wapo tayari.
Haya.
Naam.
Ndio kauli ya Felix Solana. Ndi wakati wangu wa kusepasepa kwa sababu naona muda ndio hivyo tunafunga. Yaani ukiangalia set maridadi kila siku ni kwa hisani ya Sophie's Gallery. Unataka tupige ufahamu kwa sekunde. Haya, ikiwa ni tarehe 25 Julai, nini ambacho kimefanyika? Ndio hii kwamba mwaka 1999, tarehe kama ya leo ama tarehe 25 Julai 1999, mwendesha baiskeli Lance Armstrong alishinda taji lake la kwanza kwenye awamu ya 38 na 6 samahani ya mashindano ya baiskeli ya Tour de France. Armstrong alifanikisha kuwahi mataji 7 mtawalia baada ya hili, japo alipokonywa baada ya kupatikana na hatia ya kutumia dawa za kutitimua misuli. Ndio kumbukumbu hiyo ya kitu ambacho kimefanyika leo. Hebu pia tuwape ratiba ya Kenya Sevens pale kwenye Commonwealth Games inaanza Ijumaa hii ama Friday. Kenya Sevens itakuwa inaanza mechi yake ya kwanza on 19th Julai dhidi ya Uganda. Dhidi ya Uganda, hiyo ndio mechi ya kwanza. Itakuwa ni saa ngapi hii? 12:50 something, 12:56 PM.
Mchana mchana. Alafu mechi ya pili itakuwa dhidi ya Jamaica ikiwa ni saa 2 8:58 PM. Alafu itakuwa pia mechi yao ya mwisho itakuwa Jumamosi dhidi ya Australia 12:56 PM. Hapo sawa? Hapo sawa, nimekupa hiyo ratiba. Hebu tusepe sisi na Solana twende zetu. Kabla nisepe, unajua mara nyingi huwa tunasema tunampa shetani makosa ambayo sio yake. Alitembea mahali kijiji, akaenda akafungua punda shetani. Punda akala mahindi. Mwenye mahindi akamdunga punda mshale. Mwenye punda akamdunga mwenye mahindi mshale. Bwana ya mwenye mahindi akamdunga mwenye punda mshale. Vijana wa mwenye punda wakachoma mahindi. Alafu mhubiri akaja akauliza shetani, sasa umefanya kijiji nini? Shetani akamuuliza, mimi umeniona nikichoma mahindi? Nimemdunga mtu mshale. Sasa makosa ya nini? Mimi nilifungua tu punda. Shetani anawekewa makosa mengi sana. Si eti mimi namsifia shetani. Mtaanza kusema oh, siendi kanisa, oh. Haya, naenda zangu mimi. Asante sana Solana kwa muda wako. Kwa wote ambao wamefanikisha kipindi niseme shukran wajazilan.